Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni ambacho sasa hivi kina trend katika page tofauti tofauti huko Instagram ni kitendo ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana katika moja kati ya performance ambazo zimeanza kurecirculate huko mitandaoni kwamba Harmonize bwana alikuwa na perform, lakini katika nyimbo zote ambazo ameshawahi kuzitoa au nyimbo zote ambazo ameshawahi kuziperform on stage, e bwana, kuna ngoma ambayo inaitwa Nitaubeba. Hii ni ngoma ambayo ni miongoni mwa ngoma ambazo Harmonize alishawahi kuziimba kumuhusu KAJALA. Unajua bwana, kuna Best Friend, kuna Nitaubeba, kuna Mtaje, kuna nyimbo karibuni sita ambazo zote Harmonize ameziimba kwa ajili ya KAJALA. Tunaelewa kabisa kwamba moja kati ya couple ambazo zilitrend sana hapa Tanzania, zilimake headline kwa muda mrefu, basi ni couple ya Harmonize na KAJALA. Umeona eh? Kwa sababu hao walionekana kama vile walikuwa na influence kubwa sana. Yani watu walikuwa wanawafuatilia to the maximum. Na Harmonize alionekana kwamba alikuwa anampenda sana KAJALA kiasi kwamba aliandika nyimbo takriban nyimbo sita kwa ajili tu, zote hizo zilikuwa zinamhusu KAJALA in a positive and in a negative way. Umeona eh? Yani kwamba alikuwa kuna nyimbo ambayo aliimba wakati anamtaka KAJALA, Mtaje. Umeona, kama unamjua mtaje. Ile ni nyimbo ambayo aliitoa kipindi na anamnyapia nyapia, lakini alivyokuja kumpata akatoa mawe mengine, akatoa mawe mengine kama manne hivi. Umeona eh? Yote hayo ni kwa ajili tu ya kumsifia. Lakini pia walivyokuja kuachana akaachia ngoma kama vile Single Again na nyimbo nyingine. Kuna nyimbo nyingine inaitwaje sijui ile ambayo aliposti YouTube, cover yake ilikuwa ni kama gazeti ambayo ilikuwa linaonyesha miguu ya KAJALA. Umeona? Kwa ile pia ni moja kati ya track ambazo aliziweka baada ya kuachana na KAJALA, alafu akarudiana naye akatoa tena nyimbo ya kumuomba kurudiana na nini. E bwana, ametoa nyimbo nyingi sana Harmonize kumhusu KAJALA, lakini katika hizo nyimbo zote moja kati ya nyimbo ambazo ni iconic ambazo zinamhusu KAJALA kutoka kwake Harmonize ni wimbo wa Nitaubeba. Bonge moja la ngoma, melody kali, maandishi ambayo ameandika humo ndani Harmonize makali, chorus ni kali kupitiliza, na watu wengi sana wanaipenda pale ambapo Harmonize anavyosema kwamba na msalaba wake nitaubeba. Hiyo ni moja kati ya chorus jiwe kutoka kwake Harmonize ambazo alikuwa anamwimbia KAJALA. Sasa bwana, sasa hivi wameachana na tunafahamu hilo, na controversy zimeanza kuibuka kila ambapo Harmonize anapoperform wimbo huu wa Nitaubeba, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni wimbo ambao unamhusu ex wake KAJALA. Kwa mara ya kwanza aliperform katika tamasha ambalo liliandaliwa pale Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo alimpandisha Poshi na Poshi alionekana mnyonge sana, na watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba Poshi bwana alikuwa mnyonge kipindi Harmonize alivyompandisha wakati anaimba wimbo wa Nitaubeba, kutokana na kwamba anajua kabisa kwamba ule wimbo ulikuwa umetungwa kwa ajili ya ex wake ambaye ni KAJALA. Umeona eh? Ehe. Sasa baada ya hivyo ni kwamba mara nyingine tena Harmonize alivyopanda tena stejini ikabidi agome kuimba wimbo wa Nitaubeba kwa sababu ni wimbo ambao unaonyesha kabisa kwamba uko very controversial. Ni wimbo ambao alikuwa ameuimba kuonyesha hisia zake kutoka moyoni kwa mpenzi ambaye alikuwa naye kwa kipindi hicho ambaye ni KAJALA, na sasa hivi yuko na mpenzi mwingine. Kwa hiyo Harmonize alishindwa kuimba, na the way ambapo alivyokataa kuimba wimbo huo wakati DJ ameupiga kwa ajili ya Harmonize kuburudisha mashabiki on stage kwa wimbo huo wa Nitaubeba, ni kwamba Harmonize bwana alimzuia DJ akamwambia kwamba bwana usipige hiyo nyimbo maana huo msalaba wenyewe nishaubwaga. Umeona eh? Kwa sababu katika wimbo unasema kwamba na msalaba wake nitaubeba. Na huu wimbo aliuimba kipindi ambacho yuko na KAJALA akiwa anaeleza kwamba hata msalaba wa KAJALA yeye ataubeba. Yani hata kama KAJALA yeye ndo msalaba basi yeye Konde ataubeba. Lakini kutokana na kwamba ameshaachana kuimba wimbo huu amegoma Harmonize akasema kwamba bwana hiyo nyimbo DJ usipige, maana huo msalaba wenyewe nimeishaubwaga. Umeona? So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vime make headline huko mitandaoni kupitiliza. Wadau bwana wamecheka sana kuona kwamba bwana Harmonize kumbe bado anatupa vijembe kwenda kwa KAJALA. Amedai kwamba msalaba wake ambaye ni KAJALA yeye ameubwaga, tofauti na vile alivyoimba katika huu wimbo kwamba ataubeba. Msikilize hapa.
Msalaba nishautupa, sitaki kusema.
Umeona bwana. So wadau bwana walivyosikia hivyo wakashangilia, maana unajua wabongo bwana hawana dogo, hawana baya. Walivyosikia amemkandia KAJALA au amemkana KAJALA on stage kwamba huo msalaba bwana, hiyo nyimbo inaitwa Msalaba Wake na huo msalaba mimi nishaubwaga. Umeona bwana eh? Kwa hiyo wadau wameshangilia kweli kweli, unavyoelewa kama unavyoelewa kwamba wabongo wanapenda sana vitu kama hivi, maudambwi udambwi, mavitu fulani hivi negative ndo vitu vyao hivi au vipi bwana? Kwa hiyo hii ime make headline huko mitandaoni sio kawaida. Yaani Watanzania wamesema kwamba wadau wanakuambia, kuna mtu hapa amesema kwamba KAJALA rudisha renji, Hamo amegoma kusamehe hadi anasusa kuperform wimbo aliouimba kwa ajili yako, umemwacha kaka wa watu na deni. Hiyo ni moja kati ya post imeripoti hivyo huko Instagram baada ya hizo video kusambaa. Sasa ngoja nikuelezee jinsi ambavyo baadhi ya pages zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana, baada ya ngoma ya HARMONIZE Nitaubeba kupigwa kwenye stage, Hamo amesema kwamba msalaba wenyewe ameshautupa. Yani ile hashtag Nitaubeba imefikia watazamaji milioni 26 hadi sasa huko YouTube. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuna mtu amesema bwana, huyu HARMONIZE ni mkorofi, amegoma kuimba wimbo ambao alimtungiaga KAJALA on stage. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana HARMONIZE hana dogo, ameamua kutifua hali ya hewa leo. Kwa mtu amesema kwamba bwana anasema kwamba msalaba ameubwaga, maana yake ni nini? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Konde Boy HARMONIZE akiwa jukwaani amemstopisha DJ wake kupiga wimbo wa Nitaubeba na kusema kwamba we bwana, msalaba wenyewe nishautupa, sitaki, nimesema. Yani hataki kuperform wimbo ule wa Nitaubeba kwa sababu ameshaachana na huyo KAJALA mwenyewe. Page ni nyingi kama nilivyokuambia hapo awali, sio hizo tu, page nyingine ziko hapa. Nataka nikusomee na zenyewe nazo pia zilivyokuja kuripoti kiuchokozi uchokozi. Au vipi bwana? Anasema sababu Hamo ya kususa. Kuna mtu hapa anakuambia bwana, wadau anakuambia kwamba sababu ya Hamo kususa kuperform wimbo wa Nitaubeba ni kwa sababu KAJALA ndiye chanzo cha lile deni la benki. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, msalaba nimeshautupa ila Konde ana vituko. HARMONIZE amegoma kuimba Nitaubeba aliyomwimbiaga KAJALA. Mambo hayo. So hiyo ni moja kati ya story ambazo leo kiukweli zimetrendi sana baada ya kuonekana HARMONIZE amegoma kuimba wimbo wa Nitaubeba. Nitaubeba ule msalaba wake nitaubeba. Konde amekanusha mashairi hayo na kusema kwamba msalaba wenyewe nimeshautupa, DJ usigonge hiyo ngoma, mimi sitaki bana. Alafu akakimbia na wadau wakashangilia sana. Umeona bwana? So hivi ni vidrama drama, mbwembwe mbwembwe za hapa na pale, maana sio tu kwamba tunamuona HARMONIZE peke yake ndiye anayetupaga jiwe gizani kwenda kwa KAJALA, lakini pia uwaga tunamuona mara nyingi sana, uwaga tunaripoti hapa hapa Trend TV jinsi ambavyo KAJALA naye uwaga anamtupiaga HARMONIZE jiwe gizani mara nyingi sana, mara kwa mara vile vile. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia na kushauri tu endelea kuwa karibu nasi, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu hapa bwana, utazidi kukupa update kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea mitandaoni. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, na pia maoni yako weka chini hapo katika comment section. So back to the story, make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.